TIMU SHOKA ni vijana tuliojikusanya pamoja kwa lengo la kufanya michezo hususan riadha. Tunatarajia kutoa vijana 10 kwenda kushiriki mashindano ya HEART MARATHON Dar es Salaam yatakayofanyika tarehe 29 ya mwezi huu, na lengo la mashindano hayo ni kuchangia fedha kwa ajili ya watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya moyo. Kwa hiyo tumeona kutokana kuna dhumuni zuri ambalo linakusudiwa kufanyika, tumeona TIMU SHOKA kama TIMU SHOKA tuteue vijana 10 ambao wanashiriki riadha. Miongoni mwao ni mimi pia ambaye nishashiriki hata Tanga City Marathon, nimeshashiriki na Kill Marathon. Hii itakuwa ni mara yangu ya tatu kwenda kwenye HEART MARATHON Dar es Salaam tarehe 29 panapo majaliwa. TIMU SHOKA kama TIMU SHOKA tunatarajia kuondoka hapa siku ya Jumamosi asubuhi ili kwa lengo la kufika kule mapema tuweze kupumzika ili Jumapili asubuhi saa 12 tuanze mashindano hayo. Katika watu 10 hawa, watu 9 watashiriki kilomita 21 na mtu mmoja atashiriki umbali wa kilomita 10. Katika jopo la watu 10 hawa ambao tutatoka pamoja, watu 9 watashiriki watu 8 ni wavulana, watu wawili ni wasichana.
Tumeamua kufanya hivyo vitu kama hivyo, kama tulichangia mambo ya damu kwa hapa Tanga kutokana ni jamii, na pia tukaguswa tena Dar es Salaam kwa jamii vile vile wanakusanya pesa kutokana na watu wa ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo tumeguswa sana mambo ya kijamii, na ili tuingize michezoni, nafikiri ndio na boost zaidi na watu kujumuika zaidi, na lengo haswa ni kusaidia jamii ya Watanzania na Tanga kwa ujumla. Ushauri wangu kwa vijana, tunawakaribisha, hatuna masharti, ila sasa hivi tumeweka utaratibu wa anahitaji akiwa ni mwanachama, ni mkimbiaji, si mkimbiaji, tunaorodhesha majina ambayo mpaka sasa hivi takriban tuko wanachama ambao waliandikisha ni wachezaji na wanachama wako 41, na tunaendelea na zoezi hili na tunatayarisha katiba rasmi ili tuwe registered ya kitaifa, kwa sababu mambo haya siku hizi uwe unajulikana katika mambo ya registered na kiwe ni klabu ambayo inatambulikana kisheria.